Taita Taveta boda boda riders are protesting against rising insecurity incidents targeting operators. They claim to have been killed in 3 weeks and are now demanding action from security agencies to end the vice, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, the rising insecurity cases in Taita Taveta County, and more specifically to boda boda riders here in the county, which has led to boda boda riders being killed within a span of 3 weeks here in Taita Taveta County, has raised a lot of concerns by the leaders and also boda boda operators, leading to conduct a protest against the insecurity cases. And now we'll be getting an opportunity to hear some of the sentiments of the leaders and also the boda boda riders.
Ambaye munapeana pikipiki zenu maaskari ili wazunguke kushika wana bodaboda. Kuanzia leo tunasema hivi, we mwana bodaboda, tukikupata pikipiki yako inaendeshwa na polisi, tutakuchapa na huyo polisi tutamchapa. Halo? Halo? Bodaboda power! Bodaboda power! Polisi wamekuja hapa kulinda Mtaita na Mtaveta. Hawajakuja hapa kuchukua pesa kwa wana wa Taita na Wataveta.
Ni mauaji ya pili ambayo tumeyaona hapa Voi na eneo letu la Taita Taveta County. Na cha kusikitisha ni kwamba tuko na polisi ambao tunasema wanajiweza ama namna gani, lakini ninashangaa sana mauaji ya pili yanatendeka katika Taita Taveta County hapa Voi, na hakuna mwelekeo wa polisi wametupatia ya kwamba wanajua muhusika ambaye anafanya mambo kama haya. Nataka niseme ya kwamba mahali OCS alipo wa hapa Voi, nataka asikie sauti ya MCA wa Mwatate. Nataka tujue ya kwamba kama vijana wake wameshindwa na kazi, sisi bodaboda tutaifanya.
Alipouawa tulipata line ya simu kwa simu pale Mwakio tulimkuta. Na mpaka wa leo DCI hawajatuambia hiyo line ni ya nani. Kile tunaona ni pikipiki kushikwa kila siku, misako kila asubuhi, na sisi tumesema, mimi nataka nitume ujumbe kwa county commander, na mimi nasema huwa siogopi, na nilisema juzi kwa matanga kule Mbololo, hiyo order county commander unatoa ya kushika pikipiki kuanzia leo isimame.
Kwa hivyo tunaomba vitengo vya security, OCPD, OCS na wote wako chini yake hapa station ya Voi, tafadhali amkeni. Hatuwezi kubali vijana waendelee kumalizwa kwa njia hii ya kiholelaholela. Maana ninajiuliza watu wao wangapi ndio security ya mke? Tuhesabu wangapi? Hebu iwe ndio mwisho, ili basi tusione wala tusikie jambo kama hili. Na tunasema ya kwamba hebu tuwe kila mtu awe brothers keeper kama vile ndugu yangu alivyosema Hazard. Wakati tunabeba mtu yote masaa ya usiku, tafadhali hebu tujue mtaelezana vipi kusudi ambayo mnaweza fanya tracking. Maana nataka kusema wale ambao watu wanne mlikutana na yule ambaye mlimpata jana usiku, yule ndo angetutolea hawa wakora wote.
Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja, yule tunampatia muda wake kidogo, tutarudi kwake. Hawezi kuwa uko hapa kuja kugandamiza maisha ya watoto wadogo kama hawa wenye kutafuta riziki za wazazi wao, wewe uko pale unasherekea kwa mali ya uwizi. Hiyo kamwe itakwisha ndani ya Taita Taveta na ndani ya Voi. Sema hiyo. Na mimi naomba vijana bodaboda, vile tumetokezea leo hapa, tumeshirikiana kwa upendo, basi tuzidi kupendana, tusiwe wanafiki kati yetu. Tukitoka hapa, kuna wale ambao wanasaidia vitengo vingine kwenda kushika ndugu zetu.
Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.